Wababa, what really happens when intimacy changes? Can love survive without sex? And why is it that couples stop talking about it? Karibuni tena, ladies and gentlemen, boys and girls, to the Wababaz Show. Kama kawa, kama dawa. This is the only show that is a safe space for men. And today, we are tackling a very, very sensitive topic: sex in marriages. I am not alone. Kama kawa, kama dawa. I'm joined by my ugly version.
Please use the word champion before.
Hatuongei maneno ya mpira hapa.
Champion Ainea Bolingo.
Yes, and today we are joined by two pretty beautiful ladies.
Mambo yangu hapa.
Due to public demand, mume insist. Hawa wawili wakuwe pia.
Mambo yangu hapa.
I'm talking, sawa. Due to public demand, mumesema tuwalete wote pamoja. Kama kawa, kama dawa. I'm joined by the pretty Sabrina and the pretty Auudi.
Sabrina. Auudi.
Yes. Karibuni sana. Karibuni sana, ladies.
Mm.
Tuongee. Auudi, Sabrina. Yeah?
Yes.
You know, the last time you were on this set, people say that you favored men a lot. Is it true?
I don't know, wao ndo wameona. But sasa tukijifavor sisi wenyewe, si tunaangalia tu both sides.
Lakini Auudi alilima wanaume sana.
Hey.
Is it true?
No. I just spoke the truth.
What truth? What truth did you speak that Nini Sabrina did not speak?
See, it was both. Two things can be true at the same time, no?
Eh. Aye, so leo tumewaleta hapa. So, okay, growing up as a man, eh? Or growing up, Auudi, what were you taught about sex in marriage?
Mm.
Hamkuwaiongelea hizi vitu.
Yeah, I don't. Sidhani, I don't think a lot of us had those convos.
Ni nini mbaya na boomers? Boomers, mbona mlitukosea hivi? Because today this conversation are had in conversation. Boomers, Maine, I'm talking to you. Kwani sisi nawaita kwa nana huko hapa?
Unajua problem ilikuwaga, I think tukigrow up, because our parents wako wanakosana mbele ya kila mtu. We used to know marriage is the thing to come through, na tulikuwa nafikiri unakuwa na sex daily. But when you marry ndio unajua mambo ni sivyo, mambo ni ngumu.
Sasa ulikuwa lazima budako anakulalaga daily.
Daily. Hey, lakini hapa
Kidogo hard small.
Until
ukimarry ndio unajua ni effort, lazima ke effort.
What?
jui hii kitu huwezi kula daily.
Always effort.
Ama inaweza kulwa daily.
Ina depend.
Eh.
Mkikuwa mko stressed mnakula na
Wewe tutaka kuongea story yako.
Ati, eh.
Ita depend, si ndio? Si lazima ikuwe daily, but
Lakini daily inawezekana, si nikwambia ile time nyingine kuna huyu watch rafiki yangu aliniambia because wife yake ana kwa boss na yeye ni mpua na anajua boss wake ni mdosi, lazima daily so that wife akikuwa kwa boss
Ndugu koshua ni watchman ama ni wewe?
ah, si watchman bwana.
But daily I sound impossible.
Aye, au ndio unataka kuniua.
No, Auudi, no, no, no. Hey, wait, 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 wacha tu.
Daily si unajua.
I sound,
No, Auudi, don't make us as men. Consider the kind of women you are marrying.
is it impossible? Genuine question.
Daily.
Is it impossible?
Hey, au di daily si utamaliza mtu
Ai, kwani ni lunch?
impossible.
It's impossible.
Impossible.
Thank you.
Damn.
Ndio tuko na mtetezi wa wanyonge. Tell her, mwambie asikie.
That's how I know I'm single.
It's not just about the men, hata wanawake sometimes una feel tu yani hauko kwa moods, yeah.
Because kweli, Chucky, I understand. Yeah.
So
It's okay.
it's possible not kukulana daily.
It's impossible.
Ama?
Okay, what do you guys?
It's possible, yes. I'm asking, is it impossible to do it every day?
Kama ni 1 second of
It is.
Yeah?
honest work, it is possible.
Okay.
1 second of unajua unaingia ukitoka.
But are we including...
Hata bafu kawiangi sana.
Okay, but tuna include other sexual things ama tunaongelelea tu penetrative sex?
We are talking about sex in marriage.
Ndo nauliza, hata hiyo impossible kila siku.
Romance ama?
Like kuguzana, kufondle, nini. See, of course unaweza fanya kila siku.
Yeah, that's normal, yeah.
Okay.
Hapana, ai aje.
But sex,
Aje.
kama kutumia onyango black.
kucuddle, kuhug, kukiss, hizo ni normal ama?
No, me, I'm asking a very simple question.
Audience yako inajua Onyango Black ni nani?
Yeah.
The good thing is we have someone who's in marriage, and we have other idiots who have just refused to get married.
Hey.
Now uzuri wamekaa side moja.
Awuor.
Sio mimi nilipanga ni Calvo.
Hey.
These idiots have refused to get married. Hawajui, they don't. Let me talk to Sabrina. Sabrina, is it
Natafuta pesa ndio tuoe.
unataka kunyoa?
Natafuta pesa ndio tuoe.
Last year uliekelea Raila alikufa.
Kwanza Ben Teke is one to talk. Alituambia Raila alikufa. He's in mourning.
Alikwambia Raila alikufa his morning.
Alisema he's in mourning.
So this season, hii mwaka ataekelea Arsenal imeshinda ligi hezi oa. Haizi confuse kwa nini celebrations, hataki confuse celebrations.
Dem alikuwa ameniproposia ni wa Man City, so unajua sasa lazima tuachane.
Ah la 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 la.
Nyanyaka kushago.
Ah la la la.
Let me talk to Sabrina because you guys are not helping me.
Hey.
Sabrina, is it honestly, is it practical to have sex every day in marriage?
No, it's not.
It's not. Thank you.
Mbona umeniangalia hivyo?
Niwe naangalia.
Juu ulitaka kunioa na nikakataa.
Ni nini?
It's because he wants to marry me.
No, guys, that's off the set. We are not talking about that. Eh? Let me ask you guys: do you think sex is tied to marriage?
It is.
It's tied to everything.
It is.
Do you marry because of sex? Mzae, na, okay, you know this conversation is wrong. Huyu jamaa angebaki Congo. Okay guys, well, let us welcome back. Kwanza tumesahau kukaribisha mzae. Ah, Ainea, welcome back.
We missed you. We missed you.
Kenya mjui why Ainea was not on set. Kuna dem alimwandikia "I love you." Ainea akakuwa mgonjwa.
Ilikuwa mambo ilikuwa ngumu.
Mkongo.
Unajua Wakongo wana ndevu. Like, yeah, serious. Wakongo wana mashurubu. It's like you're dating yourself.
Ai.
Hmm?
Sijaona mtu ako allergic to mapenzi kaina.
Okay, do you think men tie sex to marriage? Let's go back.
Yeah.
Yes.
Nakwambia, like now if you talk to young boys, to Gen Zs, utapata most of them wanasema, oh, wanafikiria sex is everything in the marriage. Unajua? Yaani wanataka kulala kila siku. Unajua? And that's why unaona watu wengine wakipata wamedogiwa ama dem amemwacha anakuwa stressed. And that's why I tell young kids kama kina JR, it's not yours, it's only your turn.
Oh.
Turn yako ikiisha, patie mwingine turn yake. Unaona? But these guys wanauana because anaona hiyo sex anakuwa so much into it.
Jamaa anaenda gym.
Tied to it.
Hiyo mapenzi inakuwa ni crazy. Najua that's why unaona hawa vijana wadogo wana, but ukikuwa a man and you know it's just your turn, uko sawa
Auudi, I can see you disapproving what Mzai is saying. What do you think?
No, I'm not necessarily disapproving. He's not wrong.
So for you, you think men are tied to sex?
Yeah.
sana. That's why unaona hata dem ukitaka kukaa na man unamwambia umekuwa na boyfriends tu watatu, ule ulikuwa naye shule, ex na yeye. Ukimwambia kama 10, a man anaanza kuona, oh, huyu dem sijui nini, na yeye mwenyewe hakuwa virgin, na yeye mwenyewe hakuwa virgin mkipatana.
Mileage imeenda.
Yeye mwenyewe pia amelala na watu wengi.
Na hiyo mileage inaenda but bado hataki mtu hajui kenye anafanya kwa kitanda.
No, unaharibu sasa.
No, it's true.
Experience, si ndio?
Ni nini unasema?
You don't want a virgin, but also you don't want an over mnataka.
No, what happened to three seconds of honest work? What happened to that, Sabrina? What happened to that? 3 seconds of honest work. Kwa mwenyewe huwezi kaa sana, unaingia unatoka.
Na kama ni kwako?
Eh?
Na kama ni kwako?
Kwangu naweza kaakaa. Naweza kaakaa, ni ukweli. Kwangu naweza kaa. But kwa mwenzio unaingia na unatoka. 3 seconds of honest work.
But ulikuwa umealikwa, so.
Okay, let me ask you. For example, kwa ile mchezo umeona you are dissatisfied. Do you people talk about it, Sabrina?
Yeah, communication is key. Lazima muongee. You need to tell someone, "I want this, I want this, I want this."
But
But kuna wenye waongei.
Si mambo ya kitambo.
the problem is most of the men ukiongea Nini yake inakuja chini.
Self esteem.
Self esteem inaenda chini, unajua? That's why kila man huonaga ati mimi ndio simba, mimi ndio nini. Lakini mwambia man ni dem ndo anajua. Unajua?
Wewe ni simba noishi Kisii.
No.
Hiyo ni kali.
Yeah. Ni dem ndo anajuaga. Unajua? Si jamaa, kila jamaa huonanga yeye ni simba, unajua? Kila jamaa huonanga yeye ndio, hakuna kuna majamaa wabaya. Ni vile men unajua si uendaga
Umesema JR. Eh?
kwa urinal.
Eh.
Unataka uenda kwa urinal, umeficha kitu yako, unapata hapa Mkisii ametoa kitu ingine. Unajiuliza, God, kwani huyu jamaa
Ah!
alitengenezwa saa ngapi?
Si cha mkono, si cha mkono. Hatujakuja kuonyeshana mkono.
Unajua unaangaliaga pale.
The bullets are not even strained.
I know, I was like, what?
The bullets are not strained. Zinanipata tu sawa.
Unaangalia huyu jamaa, sasa huyu jamaa. Unaona? So the same way most of the men hufikiriaga yeye ndio simba, lakini siwe simba, dem ndo anajuaga.
What do you think?
No, I agree. Ukiuliza mademu wangapi ufakingi
Mademu fake.
Why should you fake, honestly? Why should you fake?
to make you happy.
To make you happy.
No, why should you make me happy? No, no, no.
Because if not, you'll be upset.
Because I feel this is something that is very, very nini, sensitive, that both you and me need to sit down and talk about it. Why should you fake it?
And I agree. But do you know, Ben Teke, very few women get to climax.
Very few.
Yeah.
Very few women get to climax legitly.
Kuna wademu wengi hawajafika the big O. Unajua?
Very few.
Many women hawajaifika hiyo big O.
Na ukiambia chali yako
Wewe ulijua aje wewe mzee?
Si research tu.
hajai kufikisha.
Eh?
Practical research.
Research. Yeah.
If you tell your man he's not gotten you there, of course it's not going to make him feel good.
Yeah.
No, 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 but don't you think when you talk and say this is what turns me on, this is what makes me get to the O, I feel it's better.
Yeah, you actually need to talk about it as a woman with your partner kwa sababu women are not the same.
Yeah.
Kila mtu ako na vitu zake ambazo ndo zinampeleka to that.
Kuna mwenye anafikanga O, ukisema hi ashafika.
Yeah. Yes. Kila mtu ako na
Na kuna mwenye kesho hata waifika.
So lazima umwelezee mtu, mwambie mi nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi, hebu try doing this. It doesn't have to be a conversation like sitting down, like it can be during
Yes.
the act.
Lakini during the act na huyu mzae ni mtu wa 2 seconds.
Alisema 1 minute of honest work.
Kabla muanze, si atakuwa ashamaliza.
Sasa before your 2 seconds
Mine is 1 minute of honest work. By the way, guys, hii kitu haikusaidii na economy. Ingie utoke. Eh? Kwa nini ung'ang'ana? Unajua inafika mahali, ikifika mahali penye ni kichwa inasonga, jua ni mbaya. Inafika mahali sasa ni hapa.
No. But also even separate from marriage, have sex with people you actually like.
Joa.
Because it's easier to have that conversation.
So what does that bring the position of marriage in the society? How do we talk about if you're having sex with people you like, people you love?
But that's what I'm saying. Marry someone you like. I know people don't like their spouses.
But don't you know you'll always meet people you like around?
Yeah.
Don't you think?
Which is fine.
Yeah.
But kama udem ni beshte yako Ben Teke, already kuna a head start kani beshte yako. A lot of people are married to people they don't like.
Why? Why should that happen?
and they don't like.
Kuna tofauti kubwa sana na ya like na love. Love is easy.
Why should you do that?
Like is very difficult. Most of us don't like each other.
Then why? Okay, why? Okay, most of the time, tukiangalia social media is because of love, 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 love. So you're disputing the fact that love is not important in a marriage.
It is, but like is even more important.
So like is the most important.
Love can fade.
I think hiyo like ina fall na hiyo kujuana, like knowing each other, hiyo best, that bond, which is more than love.
Yes, kukua mabeshte, yes.
Sasa mzee kama huyu mtu mwenye ako Kongo 24/7 watu wako na mandevu, atakulike aje?
Tena huyu.
Eh? Ni wewe unaulizwa?
Auudi.
Eh?
Nini?
Okay.
Nini?
Kuna swali yenye Auudi umesema yenye imenisumbua kidogo. Why should you fake? Augustine.
But just how fake.
Because it'll make you
Nimeuliza Auudi.
Oh.
Ni nini bana huyu mtu lakini seriously guys? Ama mimi ni mbaya? Swali ni Auudi.
Jamaa amevaa ma Jordans, Jordan amepiga magoti.
Nani huyo Kalmo?
Anataka kuniprotect. Kalmo, Kalmo Mama Jordan.
By the way, guys, leo Kalmo amepiga lumbukutu, huyu anaenda date.
Jordan amepiga magoti.
Huyu anaenda date leo. Leo hapana. Leo anaenda date. Na huyo dem atakuwa at break, by the way.
Hmm?
Ai, mi ung'ara hivi kila siku, simcho.
Nataki kusikia.
Auudi, why should you fake orgasm?
Ah, kwenda Jordan hii amepiga magoti.
To make you feel like you're doing what you need to do.
Would you?
Men don't take it very well if you tell them that they didn't get you there.
No, but don't you? Okay, there's something I always tell myself, eh? And I always like everyone who's around me talk to me. When I'm wrong, tell me I'm wrong so that I can correct. You know, when you fake it, you're not helping the guy.
True, but you see, that's you.
That's a you problem. Uende uflop tena huko mbele mbele.
Guys, it's a wrap. It's a wrap. It's a wrap for nini Wababaz TV. Ni nini hawa watu wanaongelesha hivi? Why you saying it's a you problem?
That's you.
But don't you think it's necessary? Okay, it's a me problem.
Dem anaweza ambia Kalma ama JR hajafika wa Fiat wa cheese.
No, JR ni aina atatuambia, achana na Calvo.
Hey, Kalmama.
But yeah, generally men don't take it well.
Sabrina, you're in marriage. Najua kuna ile time yenye udai. But ule mjamani amekam anadai. Can you fake it? Orgasm.
No, me, I've never faked an orgasm.
Ndugu, kenye unafanya Mungu akubariki.
No, sio hivyo, but unaona the fact that I have to think of you before me, because maybe I want to get there, because kuna vitu I need to release from my brain, to balance myself. So ukiniacha hapo katikati just because I want to please you, nijifanye like, okay, nimefika, nini nini. I think I'll be unfair to myself. So I've never done it. Me, I'd rather just tell you.
So you are open to telling the guy, okay, today leo nayo umepiga index 1.
Yes. Yeah.
Uko chini.
Do better, do better, ama kunywa kunywa maziwa hapo.
Are you okay? Hauogopi kuachwa wewe? Kama jue ni mrembo unataka sasa uko na confidence.
How? No, sasa si unamwambia like, this is not enough. Just kunywa something, maziwa, nini nini, pata energy.
By the way, hata wale watu wanafanya wale watu wanatumianga Viagra, unapata wife anakuambia, "Manze, leo anza kumeza tablet mapema because within 2 hours
Let's redo.
Mbona uko na experience?
niko church, niko church, niko church, after church leo lazima nishughulikie."
Mbona uko na experience? Mbona uko na experience wewe?
Mimi sina experience mingi.
You know, sound too specific.
Aha, hapana.
Sounding a bit too specific.
Hapana. This is coming from a point of nini? Of honesty.
From knowledge.
Honesty and knowledge. Babe, nakuja.
Research.
Niko ndo mimi unatoka KNT pesa.
But also, the faking thing, for me at least, it's if you and I have a fleeting type of relationship. If we have like we are together and we are dating or whatever it is, then yes, I'll tell you. But can you like tunapatananga once in a blue moon, ama it was a one-time thing, I'll fake it.
Do you think that sex is a need, a responsibility, or a connection?
Yes. All three.
How?
All three.
How?
It's a way of connection. There are people who don't feel loved unless umewaguza physically. And if we're in a relationship, it's a responsibility.
Because me personally, I cannot go to bed with somebody that I know I don't have connection with her.
Agreed.
Like me siwezi kula tu ati una ile yenye nakwanga ati tuko maji unachukua unaichapanisha hapo ikisonga.
Unatembea tu kama ume
Ah, hiyo mimi siwezangi fanya. Hiyo siwezangi fanya. So what do you think about that?
It's about connection for me. It's not a need.
It's a connection.
Yeah.
Wewe wa need. No. You cannot tell me Ainea has lived in this world.
Inea.
Ainea.
Inea.
for the millionth time.
Ainea.
For the millionth time. Inea.
Ainea nakwambia wewe Ainea.
Yeah, ulienda City Council schools, lakini group of schools Inea. Inea.
Ainea. Ainea state tangu aanze kuti.
Ajue kufanya ile kitu. It's almost 40 years.
Kweli.
Is it a need? Is it a connection or is it a priority?
Inategemea, saa zingine unajua kuna kale wanaume wengi research tena ugo kwa hizi massage happy ending pala kuna labda kashot kamoja kana kusumbua tu unajua.
Pala.
So hapo unaenda, it's a need ile ya kumaliza na urudi back to normal.
The good thing umeongelea pala inamaanisha unyolewangi ile base ya sukuma tuende.
Hii akina Calvo kunyolewa chini ya mti. City Council wakikuja, Calvo ameambiwa yeye abebe mira na kiti. Ule jamaa wa kunyoa yeye abeba machine na ile box. Na ile.
You know, there's somebody who asked me, kwani Calvo, we need to see Calvo's face. Because Calvo anakulanga stray bullets na haonekani.
Soon, soon coming. Yeah, soon coming.
So those who want to see Calvo's face, you'll see them soon.
Soon coming.